Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shilole. Shilole inavyoonekana ni kwamba hajapendezwa na kitu ambacho alikizungumza Mwijaku siku ya jana, siku ya harusi ya Nandy pamoja na Billnass. Mwijaku bwana kuzungumza kwamba bwana watu ambao wanatakiwa kuheshimiwa ni Lina kwa sababu Lina alikuwa ni ex wa Billnass, lakini amekuja kwenye harusi. Lakini vile vile Zamaradi Mketema anatakiwa aheshimiwa kwa sababu Zamaradi walikuwa na mvutano na Nandy kipindi kile ambapo Ruge bado yupo hai, lakini na yeye katupilia mbali chuki, amekuja kwenye harusi. Kwa hiyo watu wanaona kama jamaa siku njema kwa watu, alafu anataka kuiharibu kwa kuanza kukumbushia vitu ambavyo havina msingi. Sasa Shilole bwana, kitu ambacho yeye amekuja kukizungumza unaweza kuona kabisa kwamba huyu mtu bwana kachukia. Nadhani tusikilize kwanza hapo Mwijaku akizungumza nini ambacho alikuwa anakizungumza, alafu tuangalie Shilole amesema nini.
Umeona ilivyo, sijawahi kuvaa suti ya hivi yenye kung'aa usiku, unaiona? Hii ni kwa sababu ya Ujerumani. Lakini nilikuwa nataka niwapeni kitu kimoja kupitia harusi ya Nandy. Kupitia harusi ya Nandy anayetakiwa kuheshimiwa kiasi kikubwa, mtafuteni Lina mumheshimu. Lina amehudhuria kitchen party, Lina amehudhuria send off, Lina amehudhuria nini ile nyingine alifanyiwa Nandy? Alifanya kitchen party, akafanyiwa send off, akafanya nini ile sijui kibao kata. Lina kumbukeni, ndo alikuwa mtu wake Billnass, na Nandy alimchukua Billnass kwa Lina. Lakini angalia Lina alivyokuwa na msimamo, hakuchukia, amejua hilo sio bahati yake. Kwa hiyo amekuja kwenye harusi ya ex wake. Naomba mzingatie, Lina ni msichana anatakiwa kuigwa, ni ex wa Billnass na amehudhuria shughuli zote za Nandy. Kahudhuria shughuli zote za Nandy. Ule ndio ubinadamu. Unasema mtu umetembea na fulani na mapenzi akaisha, hamui maadui, mnakuwa marafiki. Lina mumpe pongezi kubwa sana. Amejigharamia makeup, amejigharamia mavazi na amemtakia kila la heri Billnass katika maisha yake mapya. Japo yeye ndo alikuwa na Billnass wa kwanza kabla Nandy hajamchukua kwake. Lakini usiku tegemeeni kumuona Zamaradi. Nani ambaye alikuwa hajui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Nani alikuwa hajui? Mlikuwa hamjui? Nauliza, mlikuwa hamjui mvutano wa Zamaradi na Nandy? Si mlikuwa mnaujua? Lakini leo usiku mtamuona Zamaradi hapa na amekuja kumtakia mke mwenzie. Unajua walikuwa wanavutana wapi eh? Nandy na Zamaradi. Lakini leo Zamaradi atakuja kumtakia maisha mema mwenzie. Yeye tayari amesha move on na mwenzie leo Nandy ana move on. Kwa hiyo hawa watu wawili katika harusi muheshimu. Ex wa Billnass Lina ambaye ameweza kumsapoti Nandy mwanzo mpaka mwisho. Ila shukrani zingine ziende kwa Zamaradi Pete. Lakini mwishoni kabisa lazima mjiulize waandishi, kwa nini Maua Sama hakuhudhuria? Kwa nini Maua Sama hakuhudhuria hii shughuli? Kuna nini kinaendelea kati yake na Nandy? Mnifuate sawa, awamu ya pili nikienda kubadilisha nguo na wapeni hilo jibu. Ndio nataka niwaulize, Maua kwa nini hahudhurii shughuli zote na leo haji? Sasa nikibadilisha nguo awamu ya pili mnanisubiria hapa hapa. Naingia ndani nikibadilisha nguo nakuja na kupeni na jibu la kwa nini Maua. Msiondoke. Hawezi kuja, mimi ndio niko wewe unashinda mimi. Mimi maisha yangu kufuatia maisha ya watu. Kwa hiyo sasa awamu ya pili nikibadilisha nguo nakuja na majibu, msiondoke.
Sasa baada ya Mwijaku kuwa amezungumza hivyo, ye kitu ambacho amekuja kukisema Shilole ni kwamba mwambieni Mwijaku atoe makamasi puani kwanza ndo aongee upumbavu wake huo. Mwambieni Mwijaku atoe makamasi kwenye pua kwanza. Baada ya kusema hivyo, huyo akaja akasema hana muda wa kusafisha, yuko busy na mambo yasiyomhusu. Anajiita Zaira Tobo anasema kwamba hana muda wa kujisafisha, yuko busy na mambo yasiyomhusu. Fatuma Suleiman akaja akasema nyie mna uhakika kama ni makamasi kweli, asije kuwa haya bwana. Huyu anajiita Hans Maganzi akaja akasema yupo kama na maziwa mtindi puani jamani. Huyu anajiita Official Walter akaja akasema du, atoe kwanza kamasi bwana, kubwa jinga kabisa. Huyu mwingine akaja akasema Simoni Nikodem akaja akasema jamaa ana macho ya kichawi huyu. Eti jamaa ana macho kama mchawi.
Haya bwana. Sasa kwamba anajiita Walter, anajiita official Walter akaja akasema ila wewe jamaa utakuja kumbuka siku moja wewe. Anasema kwamba jichunge sana, utaiona Tanzania chungu. Huyu hapa anajiita Lee Michelle akaja akasema kumbe alikuwa ex wa bwana. Kumbe alikuwa ex bwana, ndio maana akavaa kama mke wa Farao ili kumkomoa Nandy. Kwamba bwana Lina ndio maana vazi lake lile aliloweza kuvaa kidogo liliweza kuwachanganya watu. So huyu hapa anasema kumbe alikuwa ni ex, ndio maana aliweza kuvaa hivyo ili kuweza kumkomoa Nandy. Mwingine akaja akasema anajiita Wambeka, anasema kwamba kata simu, kata simu Mwijaku. Mwingine akaja akasema kwamba anajiita Emson, anasema kubwa jinga kabisa. Etu akaja akasema kaa mpaka nimeshindwa kula chakula changu na nimeshalipia jamani. Huyu anajiita Jacob Edward akaja akasema asa kwamba makamasi tu, mtu amependeza lakini mchafu. Anajiita Kitogo Suma akaja akasema hiyo yote kuwahi umbea kwenye shughuli za watu, hata kuoga unaweza kuta hajaoga, fulu kunuka kikwapa, jamaa chafu sana hili. Haya bwana. Huyu hapa anajiita Ali Dickson akaja akasema alivyo kama mkuu wa Panyarodi. Anasema kwamba mibaranga usoni mara puani kwa mbali makamasi. Alijipendi kabisa. Afu eti bado ameajiriwa Clouds. Okay. Mwingine akaja akasema yani anatisha jamaa njaa kama haya bwana. Leo mwingine akaja akasema Tanzania bwana jamani, kwa sababu kwamba umbea mpaka makamasi puani. Sasa kwamba Baba Levo kaenda kufanya surgery ya pua, amchukue Mwijaku naye akatengenezwe hiyo pua. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku wewe kuwa msafi bwana, kwanza jipende. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.